Pendwa taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu, tafakari ambazo ni za mfululizo ambazo tunalenga masomo ya Jumapili. Tafakari hii ni inahusu masomo ya Dominika ya 14 ya mwaka B wa kanisa. Na tukienda moja kwa moja kwenye somo la kwanza ambalo linatoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 2 aya ya 2 mpaka ya 5, tunapata mafundisho mazuri. Lakini kama utangulizi tu kabla sijasoma somo hili ambalo ni zuri sana, tunaona kwamba Mungu alitupenda sana sisi binadamu na hakutaka tupotee. Na kama tunavyofahamu, historia yetu ya ukombozi wetu imeanza tangu mwanzo kabisa wa Agano la Kale. Na tunaona kwamba Waisraeli wakiwa utumwani Misri walimkosea Mwenyezi Mungu hapa na pale. Hata walipotoka waliendelea kumsahau Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba walikuwa wanapewa zile amri za Mungu ziweze kuwa kama mwongozo wa maisha yao. Na leo Mungu sasa anamtuma Nabii Ezekieli. Ni wazi kabla ya hapo walishakuwepo manabii wengine, na hata baada ya Ezekieli walikuwepo manabii wengine. Na anamweleza Ezekieli jinsi wale Wayahudi walivyokuwa na roho ngumu, lakini bado anamtuma Ezekieli kwao. Sikia maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema. Ezekieli sura ya 2 aya ya 2 mpaka ya 5. Bwana aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, nami hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi ninakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Neno la Bwana. Unaona Mwenyezi Mungu anavyowaelezea wale watu waliokuwa na vichwa maji Wayahudi kwamba hawana aibu, hawana haya, wameniasi mimi Mwenyezi Mungu wao, lakini bado nakutuma kwamba wamesikia au hawataki kusikia, lakini watajua kwamba nabii ametumwa kwao. Pengine swali ambalo unaweza ukajiuliza, hata mimi nilijiuliza, kama walikuwa wamesha mwasi na hawataki kumsikia, lakini Mungu anasema nakutuma wewe, na akamwezesha akampa neema yake. Au anasema maneno ya Mwenyezi Mungu kama maneno haya nabii Ezekieli aliyoanza kwamba roho ya Mungu iliniingia ikanisimamisha, maana yake ikamwezesha kupata nguvu na kuweza kupata ufunuo huu wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini sasa Mungu amtume mtu huyo na watu hao wameshakuwa na kichwa ngumu, hawataki kumsikiliza? Hii ni kutokana na kwamba Mungu bado ana huruma na upendo kwetu sisi binadamu. Mungu aliona kwamba ni lazima aendelee kuwapelekea nabii, nabii aendelee kusema. Pengine wapo ambao watamrudia Mwenyezi Mungu na kumfuata, lakini hata kama wataendelea kuwa na vichwa ngumu wakakataa kumfuata, lakini watajua kwamba tumeambiwa. Ni ujumbe muhimu kwetu sisi binadamu. Hata sisi katika maisha yetu ya kila siku tunashuhudia familia nyingi, unaweza kukuta labda familia fulani, labda kwa mfano watoto wameamua kumwacha Mwenyezi Mungu, wameamua kumwasi, hawataki kumsikiliza, lakini wazazi hawakati tamaa, na hasa akina mama. Akina mama wana uvumilivu sana ukilinganisha na sisi akina baba. Akina baba wengine wanakata tamaa, mtoto atajijua aende huko, lakini wamama wengi wanaendelea. Na hii faida yake, hata kama unajaribu kumuongoza mtu au kumsaisha mtu, au hata kama unakaribia kukata tamaa, faida ya kuendelea kumwambia ni moja kuliko kutomwambia. Usipomwambia akaenda kuangamia, basi dhamiri yako itakaa inakuuma kwamba labda ameangamia kutokana na kwamba mimi sikutimiza wajibu wangu, labda kama mzazi, kama mwalimu, au labda kama mchungaji, kama padre na kadhalika. Au hata ungelikuwa ni kiongozi mfano wa siasa, dhamiri bado itakuuma kutimiza wajibu wako. Lakini ukiwa umetimiza wajibu wako ukamwambia, kwanza kuna faida, naweza akarudi, lakini hata ikitokea hatarudi, faida yake ni kwamba Basi atajua kwamba niliambiwa. Lakini kitu kingine cha pili, usipomwambia na akaangamia, anaweza baadaye hata akakulaumu, mbona sikupata mwongozo wa aina fulani, labda kutoka kwa mzazi wangu na kadhalika. Na hapa nina mfano mmoja ambao ni kesi moja miaka ya nyuma kabisa ilitokea. Kijana mmoja alikuwa anaenda anaiba chakula, kuku, nini, analeta nyumbani na mama yake anapika. Na mama yake alijua kwamba kweli huyu kijana wangu ni mwizi, lakini akawa anapotezea, akawa hajali. Siku moja yule kijana alikuja akamatwa na polisi, akapelekwa mahakamani, basi hakimu akaamuru afungwe. Lakini kabla ya kumwachia akapelekwe sasa kupata adhabu yake kifungoni, akamuuliza yule kijana, una lolote la kusema kabla ya kumalizia hii na nini? Akasema, mama yangu yuko hapa, naomba nimpe ujumbe fulani. Akasema nataka kumnong'onezea kitu fulani. Akafanya kama anamnong'onezea hivi, akamuuma sikio lote, karibia sikio lidondoke. Hakimu ni wazi alikasirika, akamuongezea kifungo miaka adhabu zaidi. Lakini alipomuuliza yule kijana, kwa nini umefanya hivi kabla ya kumuongezea adhabu? Akasema, mama aliniachia kipindi chote hakunieleza kwamba ndiyo kuwa nayafanya ni mabaya. Akasema ni wazi yalikuwa ni mabaya, hata wakati mwingine nilitambua, lakini hakuwahi kuniambia hata mara moja. Ni wazi, sitaki kusema kwamba kijana hicho kitendo alichokifanya cha kumuua mama yake mahakamani ni kizuri, hapana, ni kibaya. Lakini unaona alikuwa na hasira. Kwa nini hakupata hata mwongozo mara moja? Wapendwa, katika shughuli zetu, iwe maofisini, tukiona watu wanapotea, tuwape miongozo. Sisi viongozi wa dini tuwape watu miongozo, hata kama tunaona wana mioyo migumu kama Waisraeli wakati ule. Viongozi wa siasa, viongozi wa serikali, tutimize wajibu wetu kuwaongoza watu, na tusipotumia za wajibu wetu huo, tujue kwamba adhabu inatuandama, na hasa wakati ambapo vijana wetu, jamii imepotoka, matendo maovu yanaongezeka. Hebu tuwe makini. Lakini kitu hicho tunakikuta pia mwendelezo wake wa Mungu kupenda kutuokoa sisi wanadamu. Alipofika mahali akamtuma Bwana wetu Yesu Kristo aje sasa kutukomboa sasa, na ndio huo ulikuwa utimilifu wa ukombozi kabisa kabisa, naona mpaka akatufia msalabani. Lakini ukisoma Injili ya leo ambayo inatoka Marko sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6, na kuomba upate muda uisome, Yesu alitoka akafika nchini kwao, wanafunzi wake wakamfuata, na ilikuwa Sabato, na watu wote wakamwona yuko pale kwenye sinagogi akiwa anafundisha. Na walipoyasikia maneno yake wakawa wanasema, huyu ameyatoa wapi? Si mwana wa Yusufu huyo, mwana wa Mariamu, na ndugu zake si wako hapa? Wakakasirika na wakutaka kumsikiliza. Na pale Yesu akafanya miujiza michache, akawa ameondoka ameenda sehemu nyingine. Na pale Yesu ndipo akasema kwamba nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Yesu mwenyewe walimuona kwa macho ya kibinadamu. Akili yao, ufahamu wao haukuweza kufumbuliwa kumuona kwamba huyu ni Mungu na ujumbe anaotupatia ni wa Mungu. Kwa hiyo naona ule ukaidi, kuwa na vichwa vigumu ambavyo havitaki kupokea maongozi ya Mwenyezi Mungu, kitu hicho kiliendelea mpaka wakati wa Yesu. Ni wazi wachache walimpokea ambao si Wayahudi, na dini ikaendelea mpaka tukaipata mpaka leo. Kumbe unaona uasi wa Mwenyezi Mungu, kutaka kutomsikia Mwenyezi Mungu uliendelea mpaka kwa Yesu. Lakini Mungu hakati tamaa, Mungu hakati tamaa, anaendelea kutuletea watumishi mbalimbali nyakati tofauti tofauti ili kutuletea mwongozo mzuri, kutuletea neno la Mungu. Na sasa somo la pili ni zuri sana, ni zuri sana. Hili somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 aya ya 7 mpaka ya 10, ambapo Paulo sasa baada ya kulitesa kanisa, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akaingilia kati kwa neema zake, akamtokea, akampa ufunuo, akabadilika, akawa sasa mfuasi wa Yesu, na kwa nguvu zake zote akaendelea kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Paulo akapata magumu ambayo anayaeleza kwa lugha fulani nzuri sana. Sikia somo hili. Makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ila nipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu, ndipo nilipo na nguvu. Neno la Bwana. Hili somo nalipenda sana, na nikiri kwamba binafsi huwa linaniinua pale ambapo ninakuwa niko chini, au labda nataka kukata tamaa, au nimepata magumu ya kimaisha. Tunapatwa na magumu mbalimbali kila mwanadamu yote ile. Haya maneno ya Paulo yatutie shime. Hapa Paulo anasema kwamba alipata mwiba, ila hauelezi mwiba huo ni mwiba wa namna gani. Unaona? Na anasema nilipata ufunuo kwanza mwanzoni, ufunuo na kadhalika. Ila anasema kusudi siweze kujivuna, Mungu alinipa huo mwiba katika mwili wangu, katika maisha yangu. Nalimsihi na kumuomba Bwana mara tatu mwiba huo unitoke, lakini Mungu hakutoa huo mwiba, ila akasema neema yangu ya kutosha, kusudi mahali ambapo unaonekana huna nguvu, basi nguvu za Mwenyezi Mungu ziweze kuonekana. Sasa baadhi ya wataalamu wa Biblia wanasema kwamba huo mwiba, kuna wanaosema kwamba inawezekana labda ni mapungufu labda aliyokuwa nayo, mapungufu labda katika kutekeleza majukumu yake. Labda Paulo alifika mara akaona kwamba ningeweza kufanya hili na hili, lakini naona sijakamilika vizuri, ningeweza kulikamilisha zaidi, labda ningelikuwa bora zaidi. Wengine wanasema hivyo. Wengine wanasema kwamba inawezekana kwamba ukawa labda ni alikuwa labda na ugonjwa fulani ambao ulimfanya asijisikie kwamba niko vizuri kabisa. Unaona? Wengine wanasema kwamba wataalamu wa Biblia kwamba labda ni vishawishi fulani labda ambavyo vilikuwa vinamtesa, vinataka kumuondoa kwenye mstari na pambana navyo. Lakini kwa ufupi, usijali na kichwa, usihangaike moyo wako kuona huu mwiba maana yake nini, lakini kwa ufupi tunaweza tukasema mwiba huo maana yake katika ufupisho ulio rahisi ni kwamba alipata shida fulani ambaye alikuwa ni kama anamuomba Mungu mara tatu iondoke, lakini Mungu hakuiondoa. Na ni kwa nini Paulo alipata shida hiyo katika maisha, au alipata shida hizo wakati akitekeleza majukumu ya Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu moja, ni kutaka kumfanya Paulo aendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, asije akadhani kwamba kwa maweza yake anaweza kila kitu. Nachotaka kusema ni hiki: katika maisha inapofika mahali ukaanza kuona kwamba kila kitu unakiweza, fedha unatafuta kwa nguvu zako mwenyewe, umesoma kwa akili yako mwenyewe, mafanikio yako ulionayo ni wewe mwenyewe, umepata watoto ni wewe mwenyewe, pesa unazitafuta wewe mwenyewe na mafanikio na nini, huwa inafika mahala watu wengi wanamsahau Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo hata sasa hivi ukifikiria, ni lini umegundua kwamba haya vitu nilivyo navyo au kitu nilichokifanya kafanikiwa ninawezeshwa na Mwenyezi Mungu? Hiyo tunasahau. Sasa Mungu kuweza kuwekea kama aina fulani ya speed governor, anakupa kitu fulani katika maisha kiweze kupa cheki na kukubalance kwamba ujue kwamba kuna nguvu moja iliyo kubwa kuliko mimi. Na mfano mmoja, miaka ya nyuma sana, nilikaa parokia fulani, baba mmoja akaja kuniambia akasema, bwana, mimi na shida na kwenye familia yangu. Kilichotokea, tuna mtoto wetu tumempeleka shule. Mtoto kumpeleka shule, amekataa shule. Amerudi nyumbani akidai kwamba mwalimu anapofundisha ubaoni akiandika mwalimu haoni chochote, akiona kwenye karatasi hata kitabu kama kuna maandishi anaona kurasa nyeupe. Kwa akasema, baba, narudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, mke wake na yule baba akamwambia, kijana wetu amerogwa, tumpeleke kwa waganga wa kienyeji. Yule baba akaja kwangu akasema, muite mke wangu tusuluhishe kwa sababu kuna shida hapa. Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akasema, hivi vijana wengi ambao tunaona wanaacha shule wanavuta bangi na kadhalika, sisi Mungu hatujapata changamoto yote katika maisha. Hivi sisi ni nani? Kwa nini tuendelee kupata mazuri tu, wengine ndio wapate changamoto na mabaya au mambo ambayo si mazuri? Akasema, mimi siamini ni uchawi, bali ni mambo tu mtoto ameamua kujichanganya. Nilimsifu sana yule baba Na alimuita mke wake kuwaweka sawa. Mungu anataka wakati mwingine tusione kwamba tuna maweza na kila kitu. Na kama unafikiri mafanikio yako ulionayo wewe, iwe kazini, iwe cheo na kadhalika, unaona ni kwa nguvu zako, uwe makini sana. Na nataka kusema hivi, kitu kingine tunachojifunza ni nini? Tuwe wavumilivu. Unaweza ukawa na kazi labda ikapotea, unaweza ukawa kama sasa hivi kuna changamoto, vijana hawana kazi na kadhalika, shida. Lakini hiyo mwachie Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, usikate tamaa. Unaweza ukawa na magonjwa ndani ya familia, au wewe mwenyewe unaumwa na kadhalika, usikate tamaa, muendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Pale unapofikia na ukashindwa kuendelea, sasa Mungu mwenyewe ndio neema yake inapoingia. Na pale tunapokuwa tuko chini, tumepigwa, si kitu mbele ya dunia, si kitu mbele ya Mungu, hatuna mafanikio yote, shida zimetukumba na kadhalika. Mungu anapokuja akakutoa hapo ulipo akakunyanyua, hapo ndipo utagundua kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu zipo na zinafanya kazi. Kuna vifungu vizuri ambavyo Mtume Paulo anazidi kusisitizia juu ya kitu kama hiki kwa maneno mengine. Kwa mfano, ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya 6 mpaka aya ya 7 inasema hivi: mimi nilipanda mbegu, Apolo akatia maji, lakini Mungu ndiye aliyekuza. Hivyo mwenye kupanda na mwenye kutia maji si kitu, bali Mungu peke yake ambaye huifanya mbegu ile ikue. Unaona, kulikuwa na mgawanyiko, mara watu wengine wasema tulihubiriwa na Paulo, wengine tulihubiriwa na Apolo na kadhalika. Lakini Paulo ndiye anasema kwamba aliyepanda mfano mbegu, mwingine akamwagilia maji. Tunaweza tukatengeneza mazingira yakawa mazuri, na ndivyo ilivyo katika kilimo chetu. Lakini mwisho wa mwisho, yule ambaye anaifanya mbegu iweze kuwa ni Mwenyezi Mungu na si kitu kingine. Wewe unaweza ukalima vizuri ukaweka mbolea na kadhalika, lakini sio kwamba wewe ndio unaifanya mbegu ikue. Ni mfano mzuri ambao Paulo ameutumia. Kwa wapendwa, tulifahamu hili. Tumwachie Mwenyezi Mungu pale tunapoishia, Mwenyezi Mungu ndipo anapoanzia. Na tukipigwa tukawa na miiba mingi sana kama zaidi ya Paulo, hiyo miiba endelea kumwomba Mungu pale ambapo unaona sasa haiwezekani, Mungu atajaziliza hapo. Lakini kuna waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 aya ya 7 na kuendelea inasema hivi, Paulo anasema, lakini tunayo hazina hii katika vyombo vya udongo, ili ijulikane wazi kwamba uwezo huu wa ajabu unatoka kwa Mungu wala sio kwetu. Akitaka kuonesha kwamba neno la Mungu Paulo analohubiri au habari njema hizi zinazokuletea mimi ni kitu kidogo sana, lakini hayo nayoongea ni maneno ya kimungu, sio maneno yangu. Naweza nikawa na mapungufu yangu, na mimi ni mwanadamu, ni mtu ambaye wala sina thamani, na mwili wangu hauna thamani, si mtakatifu mimi. Lakini hazina hiyo, neno la Mungu ni hazina kubwa ambayo imo kwenye mwili ambao hauna thamani, ambao ndio mwili wangu. Lakini Paulo anaendelea anasema kwamba siku zote twachukua katika mwili wetu kufa kwake Yesu, ili kwamba uzima wa Yesu uweze kudhihirika katika miili yetu. Uzima wa Yesu uzidi kudhihirika katika miili yetu. Kwa wapendwa, tuwe na uvumilivu pale tunapotaka kutimiza ndoto zetu, hata tunapopatwa na magumu, tunapopata na miiba mingi, tuwe wavumilivu, lakini tuwe na unyenyekevu. Na pale tunapoishia na maweza yetu ya kibinadamu, Mungu pale ndio anakamilisha kila kitu. Na pengine kwa wachungaji, kwa mapadri na kadhalika, mnaohubiri neno la Mungu, tuwe makini sana. Kuna watu nafanya vitu, nasema da, nimefanikiwa. Unaona ni kwa nguvu zako, nakwambia sio kwa nguvu zako. Lakini kwa kinyume chake pia, pale ambapo tunaona labda unafanya kazi ya Mungu, unawahubiria watu, unataka mambo yawe vizuri hivi, lakini unaona mambo hayaendi. Wewe timiza wajibu wako vizuri kama Paulo. Alafu Mungu mwenyewe ndiye ataifanya ile mbegu ifanye nini? Ikue na kuzaa matunda kadiri ya yeye Mwenyezi Mungu anavyotaka. Lakini akisha unatimiza wajibu, usipotimiza wajibu, dhamiri yako itakusuta, lakini Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza. Tumalize mahubiri yetu kwa kusema kwamba tusiwe na vichwa vigumu kama Waisraeli.
Watu wanaotuhubiria hata kama ni wenzetu, ni ndugu zetu, sio tukasema huyu ni mdogo wangu, ni jamaa yangu, tumesoma shule ya msingi, nilikuwa hata na mzidi darasani, ataniambia kitu gani, atanihubiria neno gani, ataniletea habari gani njema? Hapana, tusiwe hivyo, tuwasikilize. Ujumbe wa Mungu unaweza ukatolewa na mtu mwingine, au kazi ya Mungu unaweza kufanya na mtu yote, Mungu ambaye amemchagua. Lakini tunapopatwa na misiba, magonjwa, miiba mingi kama nilivyoeleza ya Paulo, tusikate tamaa, tuendelee kumtegemea Mungu, na pale Mungu anapotunyanyua ndipo tunaona nguvu za Mungu. Tusitegemee nguvu zetu wenyewe, tusiwe na kiburi, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana, tuzidi kuombeana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.